Inanyesha sana. Kisha kwamba sababu ni Mungu ametupa mvua ya baraka. Tutaki kusikia kwenye magari inabebwa na watu, Mungu aonee huruma. Bwana asifiwe. Umejua ni kwa nini pande zingine za Kenya huenda hivyo, magari zinabebwa, watu wanabebwa? Umejua? Haleluya. Umejua ni kwa nini huwa kunaenda hivyo? Unasikia gari zinabebwa, miti, manyumba, watu. Kenya hii kuna sehemu fulani za nchi yetu ya Kenya ambazo watu huuana sana sababu ya mifugo, si ndio? Wanauananga sana sababu ya mifugo, wanauana sana na tunaona kwa runinga. Ile damu ikimwagika chini, hizo damu wanamwaganga kuwa askari na nini, hiyo mambo wanafanyanga wakibana mifugo, mpaka unasikia watu wengine mifugo ya ng'ombe na mbuzi ziko kwa nyumba, zinalala kwa nyumba. Hiyo damu ikimwagika kwa mchanga na unasikia inamwagika ya watu wengi, ni kumaanisha area hiyo yote, kaunti mzima, unasikia sasa iko na laana. Kaini alipoua Abel ni laana alipokea. Sasa kuna michanga Kenya ama part fulani za Kenya, sababu ya watu kuuana, sasa huwa wanapokea laana. Laana inawakujianga aje? Wakati kuna mvua, Mungu haonagi haja ya kuwabariki na mvua ya kufanya mimea ikue ama mahindi na vitu vingine, anaonanga tu ni vyema alete mvua ya kuwamaliza. Mvua imebeba laana. Bwana asifiwe. Sababu already ule mji hataki kitu, hataki kuona kitu. Wakati wa jua pia ikifika ni jua. Hapa mnasemanga ati mmekaukiwa. Mnasema lakini naona tu mko nje na shughuli zenu, ng'ombe ziko nje, mbuzi zinakula kula. Kuna kwingine mnaonanga kwa TV mbuzi zimeinua miguu juu, ng'ombe hakuna. Haleluya! Sababu hizo eneo huwa zimemwaga damu sana, damu hiyo inaletaka laana kwao. Bwana asifiwe. Ile damu inafanyanga wakufe sana, na Mungu wakati anateremka kwa wao, anateremka akiwa na laana. Yaani anateremsha mvua ikiwa na laana. This is why they normally die. Na unakuta huko Mungu anakuwa na vita na wale watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kwa hii mambo na ugawaji wa pesa ya serikali. Hii mambo mnasikiaga ikisemekana one vote, one man, one shilling. Unajua kuna sehemu zingine huwa zinagaiwa ngamia. Kuna sehemu hazina watu wengi. Na kuna mahali unakuta boma moja iko hapa, ingine iko Kilimambogo. Ingine iko watu si wengi, lakini wakati pesa zinagaiwa watu unakuta badala pesa za Kenya zinafaa kugawa. Wanagawa, wanafaa kugawa in one man, one vote, one shilling. Lakini kwingine huwa wanafinyilia wengi. Mnapofinyiliwa hapa, mnapopanga laini wakati wa basari, mnapoumia venye mnaumianga hapa. Sasa hamna lingine. Kilio yenu ikifika, wale ambao wanataka na mali zenu, si lazima walie. Si lazima waangamie. Si lazima wapokee laana. Sisi ni manabii. Watoto wetu wakifinyiliwa huku Central na kwingine ambao mko hivyo, pesa ati zinatumwa kwenye ambapo watu si wengi. So wakitumiwa zao, angalia zinakuwa mingi mpaka nashindwa nini. Huku kwetu nako ni laini tu sababu ya basari, mauzito mengi sababu pesa watu hawagawi pesa kulingana na wingi wao. Bwana asifiwe. Inafaa iwe one man, one vote, one shilling. Na ni akina nani wanafaa kupitisha hiyo bunge? Ni akina nani? Sina MPs. Kwa hivyo shida za kule ni MP wao. Wanaona ma MP? Shida huko ni ma MP. Hapo hiyo mjadala umeikuwa, umeizungumzwa na unafaa uketiwe chini, upitizwe. Kwa hivyo kupitia ma MP wao na leaders wao kule pande zile. Hao ndio hasa wana contribute ile laana sana, ile laana kubwa sana kuwakuta. Bwana asifiwe. Hapo wanabeba mali za watu ambao wako na bidii zao nyingi. Bwana asifiwe. Na sisi tunaomba Kenya hii siku moja ifike one man one vote one shilling ifanye kazi. Ndio watu hapa Central na kwingine na pande zingine za Kenya waweze kupata kupumzika. Bwana asifiwe. Na wawe na pesa za kusomesha watoto wao bila kupanga laini nyingi hapa na pale. Bwana asifiwe. Sababu hiyo mambo wanafanyaga kama viongozi wa pande hizo, wanaleteaga eneo zao laana. Bwana asifiwe. Sababu ya kilio ya watu wengine. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, ehe, hapa washika mshike. Mshike nyote mpaka nyinyi mnasikia kwa mitandao. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika haujui kazi ya Mungu, haujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho tunafaa kutazama nini? Tunafaa kwenda na nini? Turudie pale 5, Mhubiri 11 verse 5. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi. Upepo tunajuagaje upepo? Wakati utasikia mchungaji kama mimi ama hapa kumetangazwa crusade, fuata hiyo upepo. Ukiachwa nyuma spiritually hutakuwa, kimali hutakuwa, sababu wenye wataenda hiyo crusade watatumia fare, watatumia nguvu yao, watatumia time. So wewe hapo umeachwa, you be backslided in the church, utakuwa backslided ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Na wengine baraka ya crusade ikija, ya watu wakibarikiwa sababu ya crusade waliendanga, wewe utabarikiwa, so utaremain tu pale. Na kuna wengine watakuja wakupite pale. Bwana Yesu asifiwe. Sikitari walipa sikilizaga upepo vizuri. Ni upepo inaenda aje? Ikibeba watu wa Mungu inaenda hivyo. Inaenda aje? Hivyo. Inaenda aje? Hivyo. Sasa hivi umetangaziwa saa 9 muwe wapi? Upepo unasemekana tuwe wapi? Unasema tuwe wapi? Utakuta mwingine umuone. Yaani upepo ya Mungu haimbebi. Lazima ushikilize. Angalia, unasikia, hey, Mungu uko pande gani? Unapatikana pande gani masaa fulani? Unasikia hiyo mambo. Unaharakisha kufanya kama Mungu. Bwana asifiwe. Siwaambie nipa sikilizaga upepo vizuri. Na upepo ni huo, ushirika utakuwa kwa nani? Kuwa kule. Bwana asifiwe. Wakati kuna ushirika mahali fulani na wewe hauko pale na una sababu ya kutoza, Mungu anaonaga ukiabudu. Yaani hauko mahali, hauko na sababu ya kutosha. Mungu anaonaga kitu unafanya chochote kile ni kuabudu sanamu. Kama sasa hii mtu anafaa kuwa church, tuseme ni Sunday, leo ni Sunday ya. Na mtu hayuko church, ako wapi? Mahali mshirika wa hapa awe hayuko hapa leo, kitu yote anafanya leo ni sanamu anaabudu. Kwa hivyo mbinguni tukienda, washirika wa Emmanuel, wale watu mnaonaga hawako church leo, Sadiki na wako church, wako moja, wako tena tatu hayuko. Ile kitabu ya Galatia kuna mahali inaongea mambo ya kimwili. Kuna kuabudu sanamu. Sanamu ni kuvua nguo leo, kuosha vyombo sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguo za watoto za shule unafaa kuvua jana. Mambo nyingi sana unafaa kazi yote ambayo ni mzito unafaa kufanya jana Friday hivyo. Bwana asifiwe. Leo ni siku ya kushukuru Mungu, kupumzika nyumbani na watoto. Bwana asifiwe. Sasa unakuta mwingine ni sufuria, mwingine huruma na maji, mwingine hata ameitiwa kibarua ya kufua nguo kwa wenyewe. Sasa utakuta wakati wenye kuabudu sanamu wataitwa waende kwa Saitani. Utakuta mtu mmoja wa Emmanuel, mama ama mzee, ndiye kutoka kwa geti hiyo shuru, unajua utajipeleka ni kupigwa mateke ukienda. Ukiitana watu wa kuabudu sanamu, unaamushwa na kama kompyuta haraka na unatembezwa kutembezwa. Haleluya. Wezi, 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 wezi. Sasa wewe unaona wewe huibaki bank, wewe unaga bunduki, unaga nini? Lakini wewe unakuta umechukuliwa kuchukuliwa. Ukienda kuuliza umeibaka nini, unaambiwa ni tithe. Wewe ulikuwa chachi lakini wewe si tither. Hukuwa tither, tithe yote uliibaka. Wewe ni mwizi. Yaani wewe ni mwizi wa masaa yangu huku unaenda ushirika. Wewe ni mwizi wa nguvu yangu. Nilikuwa nataka kurukiwa kwa crusade, huwezi ruka wewe na uko na nguvu. Ulikuwa sijui unatazama nini kwa crusade, unaonyeshwa picture. Wewe ulikuwa unakuja crusade lakini huku unaruka huku unatumikia Mungu venye kunahitajika. Katika kule mji wa mbinguni utakuta mambo. Bwana asifiwe. Na hiyo mambo lazima uwe pia kunayo. Haleluya. Watu wengine ni wenye wanakuwa na wivu, tawaletea shida hiyo. Bwana asifiwe. Wengine ni kukasirika bila sababu. Kwa hivyo fuata upepo vizuri, wala jinsi mifupa ikaavyo tumboni mwake mjamzito. We katoto kakuwa katumbo mama yake kabla kasaliwe. Hebu piga hiyo picture wewe mwenyewe. Unajua mimi naangalia kwa mama, ninaangalia mtu akuwa na mimba na waangalia zinaonanga. Hii mimi naangalia kwa wakienda, hata bibi yangu wakati ni mjamzito namwangalia kwa shida. Mungu hii. Hapa pengine kumelala kijana ama mvulana, yani kumelala tu mtoto, kijana ama msichana. Sasa akoaje huyu mtoto? Na anapumua. Mimi mwenyewe nikijivuru. Hebu enda uingie kwa drum alafu ivukwe.
Naenda uingie. Alafu igaragario. Angalia drum ivukwe alafu irushwe hivyo. Kwa tulikuwa tunafanya tulikuwa wadogo, tunaingia tukiwa watatu, alafu inagaragazwa. Hey! Na mimi na shida kuu, mama analala hivi. Analala hivi na ng'ong'o. Na yani mimi shida. Huyu mtoto na anaona mifupa na kana kuja kakuwa katoto kazuri sana. Bwana asifiwe. Imagine mambo ya mtoto kwa tumbo ya mama yake. Miezi moja, mbili, tatu. Na unaona mama kabisa kwanza akifika miezi 6, unaona kabisa kabisa kuna mzigo amebeba. Hapa kuna nyama amebeba, kuna mishipa, kuna mifupa, nini nini. Mama ndio sababu unaambiwa siku moja utapewa usimwambie sababu mpaka ya kuzaa. Hiyo kazi huwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua Mungu ni Mungu. Kuna wakati nilikuwa nimefanya mahesabu yangu fulani nikaamua sitapata mtoto mwingine. Unajua mtu ni mtu. Wakati nasema ifika unafika mahali unasema mimi nimetosheka na watatu na sitaki mambo mengine mimi. Nilienda mahali Mungu akaniongelesha nikatoa hizo gia zote. Unajua sasa ukikataa kabisa kupata mtoto na unajipa sababu zako nyingi, utajikuta kwa shida. Bwana asifiwe. Unajua ukikataa mtoto, wazee wazee ndio wanasemaga nimetosheka na wawili. Ni sababu masisi ni nyingi Kenya, sababu kuna wazee Mungu anaua siku hizi sababu amekataa mtoto, hataki bibi azae mtoto, bibi anataka mtoto. So Mungu anaweza ua mzee ndio bibi apate mtoto na mtu mwingine. Bwana asifiwe. Na hiyo ni maandiko. Mungu anaweza ua mtoto, anaweza ua mzee ndio bibi apate mtoto na mtu mwingine. Mtu akikufa, bibi anaruhusiwa kuolewa tena. Bwana Yesu asifiwe. Ama wewe uko na wasichana warembo, kosa kuzaa wale watoto wanahitajika, msichana wako ndio wataleta watoto nyumba. Kama hamshiki. Siwende nyumba nyingi za matajiri wenye wako na watoto wawili kamoja, wawili kamoja, matajiri. Unaona wale watoto wengi wao wamezalia pale. Mama si alikosa kuleta wakuwa na mzee, sasa watoto wanaleta. Sasa ukitaka kuokoa wewe uko na wasichana, ukitaka kuokoa asikuletee watoto pale, zaa watoto. Zaa watoto. Hiyo ni mambo ya Mungu nimekwambia. Kuna wengine wana shida na mashindano mengi huku, wanajiharibu wakati wanataka watoto tena wapatikani, deliverance nyingi hapa. Nimekuja kuona tunaogopaka mambo haifai kuogopwa. Mimi niko na watoto watatu, wanakulaga Mungu, wanakunywaga Mungu, wanasomaka Mungu, wanavaga Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. We, ha. Naulize nipa kuna wangapi? Siulize nipa kuna wangapi? Niko na wawili mchungaji. Na mzee wangu ameniambia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wengine ma morning after, sauli yako. Mimi saa hii hiyo miaka niko nayo na bibi yangu nilimwambia hata kama ni watatu tutaleta tule. Watoto sita hii shida kwangu. Wenye naona tukipelekana na Mungu, naona chakula itakuwa shida kwangu. Bwana asifiwe. Hiyo mambo nasema kana chakula nini nini, hata pesa zile Mungu anapeananga. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siulize nipa kwa watoto wangapi? Nakwambia hebu angalia venye katoto. Wewe na uangalie ploti yetu kama iko na mama amebeba mjamzito. Amebeba hiyo baraka ya mtoto. Hebu enda umtazame. Nimekwambia ikifikisha miezi 6, 8 hapo 7 akienda kujifungua ndio una shida. Mimi una shida kwa gai. Na kuna wengine si watoto wamebeba, ni inaitwa aje? Ni mafibroids. Unajua usipozaa kabisa, usipozaa unawekwa unawekwa tumbo kubwa. Kuna mama unaona hakuna tumbo inakaa tairi. Tairi iko inakaa taya. Ukiuliza kwa watoto wangapi? Wawili. Hapana mafibroid, mashida, magonjwa. Nafika wakati Mungu anamuua na kuambia, wewe ngoja nikuue bwana yako nimpe mwingine azae na yeye. Ni sababu vivyo ni nyingi. Na nikakwambia huu mwaka watu wataperish and they are perishing. Mimi sitaki kuperish, nitazaa. Bibi yangu akisikia atakunywa sijui nini, sijui atajipaka nini, ajipaka lakini hapo si huko.
Bibi niko ready kuzaa, akikataa shauri yake. Bwana asifiwe. Mimi nimesema kwako na wewe umesikia injili. Sasa wewe ufanye kama injili. Mungu ndiye anafanyaga ukule na ukunywe. Bwana asifiwe. Unaweza zaa mtoto awe baraka kwako na maisha ipungue. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima tujue kazi za Mungu na tujue venye Mungu anafanyaga kazi. Bwana asifiwe. Tunapojua venye anafanyaga kazi, Pastor Julius, si mambo inakuwa mazuri, si kunakuwa kwema. Bwana asifiwe. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako, kwa maana wewe hujui. Okay, sita. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii ama hii, au kama zote zitafaa sawa sawa. Kwa hivyo ukifanya kitu jioni, asubuhi, hata jioni hitajike ufanye kitu kingine, fanya. Haleluya. Usizuie mkono kupanda. Unajua lazima upeane na mkono. Mtu unapeana, hakuna kupeana. Ni ngumu sana mtu ainue mguu juu akupeana mguu kitu. Labda mtu mbaya. Mkono ndio unatoa kitu kwa mfuko, unapeana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Roho yako ndio hiyo nayo. Mwili wako ndio huo, masaa ndio hayo. Bwana asifiwe. Unapeana na hiyo. Na so mambo na fedha tunapataga na mikono. Bwana asifiwe. Mambo na pesa tunapataga na mikono. Tunataka masadaka hapa na mikono, mashukurani, maibada zingine. So unaambiwa ukifanya kitu asubuhi, uhitajike ufanye kitu kingine jioni, usizuie. Haleluya. Mkono wako ukubalishe kufanya kenye kinahitajika kufanya. Maana hujui ni kipi kitamea. Na hapa mshike. Hapo hapo wachungaji ndio tunapataka vita nyingi. Tumefanya harambee ya shamba hapa ya kanisa. Na tumepata pesa fulani. Alafu ukasikia hiyo shamba ikununuliwa, kumenunuliwa machini. Sasa hapo utalaumu nani watu wa Mungu? Unajua harambee ya shamba hii kanisa, kuna wakati tulifanya harambee na tukapata pesa. Hata sasa hivi kuna ingine iko njiani na itafanywa tu. Sababu wewe hujui ni harambee gani ama ni mchango fulani tutafanya tufaulu katika hiyo mambo. It is our time to do whatever God is telling us to do. Kuna uwezekano wa hapa kuna harambee ya kununua piano, kuna harambee ya kununua hiyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na anga. Mimi kuna wakati niliwaitia harambee ya kununua gari. Mungu alikuwa katika hiyo mambo na ndiye alisema tununue gari, tufanye hiyo mambo yote. Bwana asifiwe. Na nikapea watu kadi. Ile gari Mungu alikuja hii kunipa si yenye nilikuwa nafikiria. Sasa hii ni mko kwangu, natoka kwangu. Wewe ukiona niko na gari nabeba familia yangu. Tunalala pale ndani vizuri, hatunyeshewi. Mimi nilikuwa nafanya mambo ya gari physical, hii ya kuendesha na kuweka gia na kutoa na kupanda milima nayo nikienda shughuli zangu. Jehova akaona, na Jehova ni mwema, akakuja akapitia njia zake na akanifikisha mahali alitaka nifike. Bwana Yesu asifiwe. Tena neighbor, hakuna kuchoka. Msalimie mwambie hakuna kuchoka. Msalimie mwambie hakuna kuchoka. Kuna wakati unaweza itana harambee ama mchango fulani ukute hii kukaa venye ulikuwa unafikiria, usikufe moyo. Wewe zidi kupanda na kupanda. Wakati wa Mungu unafikaka wa ajabu. Na nini nasema kitabu ya Habakuku? Andika maono yako na nambari kubwa mpaka watu walio mbali wawe na hizo hata watu wanakimbia. Bwana Yesu asifiwe. From today, kazi ya Mungu tunapozidi kuifanya hakuna kuchoka. Bwana asifiwe. Kama ni ushirika hakuna kuchoka. Kama ni nini hakuna kuchoka. Haleluya. Maana baada ya siku nyingi utapokea mambo zako. Masaa mtu anavunanga aje masaa? Okay, pesa huwa kuna njia nyingi sana za Mungu kuleta pesa katika maisha ya mtu alizozitoa kwake. Bwana asifiwe. Masaa mtu anavunanga aje? Masaa mtu anavunanga wakati unahitaji watu. Imagine unahitaji watu 200 na unahitaji 3 hours kwako ama 4 hours. Watu 200 times 4 hours. Secretary, watu 200 times 4 hours.
Hiyo si ni masaa mingi. Kiangalia masaa hiyo Kagendo kwenu kwenu nyumbani ama maisha, mmehitaji watu? Yeah? Mmekuwa na jambo likahitaji watu. Walikuja kama wangapi? 200 na walikaa kwenu masaa mangapi? Imagine uko na harusi na unashinda ukiuliza unaenda fellowship kufanya nini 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 kupata kwa Mungu masaa. Kwani mchungaji anapenda aje tuwe busy na hii kanisa na hii kazi ya Mungu? Wakati ulihitaji watu senior servant walikuja masaa matatu, watu 200. Hiyo ni masaa mangapi ikishikanishwa? Unajua hiyo jambo mlikuwa nayo ama ulikuwa nayo maishani kwenu nyumbani. Unajua kuna wengine wangehitaji watu katika mambo hiyo, wakuje watu 15 na 25 na wakuje kwa kujiforce. Bwana asifiwe. Na wengine watoke hata kabla hamjamaliza. Kuna wengine wana shida hapo, how do you, Mungu analipaka aje time? Time kuna wakati utahitaji watu 500, kila mtu masaa yake mawili mawili au matatu. Sasa yenye ambao umeifanya kazi kwa Mungu, yenye umeitumika kwa Mungu nayo, masaa ukatumika kwa Mungu, ukatumika muda ule muda ule muda ule, unakuta for 10 years Mungu amekuja kwako kulipa masaa yako. Haleluya. Mungu analipangaje mtu kutumika na energy yake? Energy. How do God pay? The same people will come, ama wale Mungu watu wanaweza authorize for your thing ama kwa jambo lako, they lose their time there and energy. Haleluya. Na part ya energy pia Mungu anaweza tumia kuponya mtu. Bwana asifiwe. Kwa part ya masaa unaweza enda mahali masaa fulani, Mungu akuponye, Mungu akuinue, afanye mambo mapya. Njia ni nyingi za kuletewa chakula zikiwa mingi, zikiwa pamoja ulizozitupa machoni pa maji. So watu wa Emmanuel, mshirika hapa asipokuwa active, hasara ni kwa nani? Hasara ni kwa nani? Unajua nyinyi washirika tuko na uwezo wa kutangaza jambo hapa na sekretari wangu hapa atangaze mambo, lakini nyinyi mwende mkwame kwa manyumba zenu. Hii. Unajua kuna mtu anaweza kuwa na jambo ahitaji watu, Mungu alete mvua inanyesha kagoto. Wamazi kuna katoto kako kadogo. Kunanyesha kagoto. Kanatoboa hadi mwavuli. What will you do? Mungu akiamua uende mahali huwezi enda. Bwana asifiwe. Akiamua uende mahali huwezi enda. So in a church like this, mtu akihitaji kanisa in the future, kuna harusi ya mtoto wake, mambo zake hivyo, haleluya, anahitaji siku moja kuvuna ama kupata chakula zikiwa nyingi, yenye maandiko imesema ni lazima mapema kwa sahi kukua mapema, aanze kujitoa kwa hiyo kazi ya Mungu, aanze kujitoa kwa maneiba, kwa society, kwa nyingi. Ndio sasa naye wakati wake ukifika. Mimi jana nilikuwa na Canon Bishop. Canon Bishop si ulisikia alienda mbele ya Mungu kuomba. Wenye tulikuwa nao jana, alienda mbele ya Mungu kuomba kuhusu kuja kwangu. Na Mungu akamwambia you must go there because of this and this and this. Je, wewe ukinihitaji maishani mwako Mungu anaweza niharakisha kupatikana? Eh? Unajua si lazima nipatikane. Unajua kuna watu wanaonaga reverend number one reverend. Kulingana na roho yake, kulingana heart. Hey, he must be available. Unajua reverend huwa na roho safi. Unajua ni mchungaji ambao tunampendaga mji huu. Pigie simu na utaona akija hapa siku zote. Oh. Mimi Mungu ataniambia endelea na kulima, endelea na shughuli zako, hauna deni mbinguni na dunia. Siku na kwingine nilitangwa, nikaitwa, nikapigiwa simu, halo mchungaji, bwana yangu ameaga dunia. Sasa utapati kaliponiambia mambo sasa nilikuwa nataka niende tu Matanga venye watu wa mwako walinizoeanga. Hey, nikamwambia mimi nilihamaga huko na niko pande zingine sasa. Nilikujaga hapo siku moja, nilikujaga nikatoka huduma nikaelekea pale. Nikaenda nikahubiri. Sasa akadhani tu kesho niko pale nini. Nikamwambia ndio mimi niwe hapa na timu yangu ya Emmanuel ya Kigoso ya nini. Nikamwambia ile bahasha anafaa kunipa pesa fulani ya kunitoa mahali niko na kunileta. Nilitoa kunileta kila jioni. Yaani yini amfanyie yote.
Unajua nilirudi kupigiwa simu baadaye. Mwenye nilituma mwambie aende useme hivi na hivi na unipe ripoti. Ile ripoti nilipoiulizia the following day ndio nijiandae sana naye nikuje. Nikaambiwa hapana usikuje. Kumepatikana watu. Nikasema wapatikane hata wao wapande. Bwana asifiwe. Hata wao wapande, wafanyie, wakue mazao pale, watoe mali yini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. In Emmanuel there is somebody who can, kuna mtu anaweza keti kichaa chini na afanyake mahesabu. Niko na reverend, niko na mapasta, niko na elders, senior servant, church yetu tuko hivyo, tuko na branches. So the time tukihitaji nini, tukihitaji church Emmanuel, kwangu watanyesha kama mvua. Kuna wakati Mungu anaweza waambia mthubutu na wanyime kila kitu na wapige break za kila jambo. Haleluya. Huwezi vuna mahali hujapanda, huwezi vuna chenye hujapanda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo siku moja ukisikia mtu anasema nilikuwa nahitaji reference, kutumana ametumana, umwambie niko na sababu ya kutumana. Ametumana, imagine. Roho yangu na feel iko chini. Hivyo ndivyo wanaletaka Mungu chini hata yeye wakati mwingine. Na ngoja nikwambie, ya duniani nalipiago dunia na apandacho mtu atavuna. As we continue with this gospel, washirika wangu muwe very careful in all the ways. Tufanye kazi ya Mungu ikiwa venye inahitajika. Uifanyake na uoga. Bwana asifiwe. Unafanya kazi ukijua ya kwamba kazi hii in this kingdom you require this kingdom to give back whatever you have sown to it. Hallelujah. Na ukifanya hivyo siku za Mungu zitaonekana. Kwa hivyo mtu mwenye hapeanagi hasara ni kwa nani? Mtu mwenye masaa yake hatumikiagi Mungu nao hasara ni kwa nani? Na mtu mwenye nguvu yake itumikae kwa Mungu hasara ni kwa nani? Si hasara ni kwa mtu binafsi. Bwana asifiwe. Hasara ni kwa mtu binafsi na inakuwa hasara kubwa. Bwana asifiwe.